Kutoka eneo bunge la Mumias kule mashariki. Hebu tuelezee mbunge wa Mogotio Kiborek, tuelezee kuhusu mswada huu. Tunasikia kwamba umefanyiwa marekebisho lakini haujawasilishwa bado bungeni. Kwa hivyo taarifa ambayo ilitolewa na mwenyekiti Kuria Kimani wa kamati hiyo ya fedha ni kuhusu tu ripoti na mapendekezo mbele ya muungano wa Kenya Kwanza. Lakini kama ulivyosikiza ni kwamba kuna marekebisho. Tumesikia kwamba kuna kuondolewa kwa ushuru wa mkate, kuondolewa kwa ushuru wa bima dhidi ya magari na mengineyo. Hebu tueleze tu, ni jambo nzuri kwa Wakenya?
Naam, Seth, na asante sana. Hii kabla mswada kuwakilisha, vile nimesikia mwenzangu Salasi akisema hapa, ni shida ya kwamba anapinga kenye hajaona. Ni kwamba imefanyiwa marekebisho, imetolewa ile duty ya motogari imetolewa, ile ya mambo ya mkate imetolewa, ile mambo yote contestants wa Kenya amekuwa akisema imeondolewa. Pia vile vile tumejaribu katika hii mswada, serikali imejaribu kukinga wale manufacturers wa Kenya. Wameweka duty kwa kuimport mayai, sababu si vyema mtu aimport mayai na tuko na kuku huku. Wameweka duty kwa kuimport onions na vitu kama zile viazi na kadhalika. So ni kuambia kwamba hii bill inaenda ku table saizi, imezingatia mawaidha ya Kenya, ile public participation ilifanywa imezingatiwa. Nataka nikupea kisha kwamba sisi kama serikali ya Kenya Kwanza ni serikali inasikia mwananchi. Yale mwananchi alisema tumesikia na tuko hapa kupitisha ili kuboresha nchi yetu. Sababu ya muhimu nikimalizia, ndugu yangu Seth Olale, ni kwamba sisi kama Kenya lazima tunaposoma bajeti tujiulize hii pesa inatoka wapi, na hii pesa yetu tumeikuwa tukisoma lazima tuikue imetoka kwa mambo ya revenue, si kuombaomba. Hatutashinda tukiwa nje ya kuombaomba, lazima tu live within our means. Asante sana.
Naam, ni baadhi tu ya wabunge, maoni kutoka kwao ambao wanaendelea tu kufika hapa katika majengo ya bunge, lakini mtazamaji, basi ni wengi mno ambao wanatarajiwa hapa katika majengo ya bunge. Basi babu ni